Habarini za asubuhi, ndugu waandishi wa habari pamoja na wadau wetu wote. Kwa majina naitwa Cecilia Shirima, ni mkurugenzi wa taasisi ya Young and Alive Initiative. Nimeambatana na wenzangu hapa, Dr. Innocent Grants ni afisa mradi wa Young and Alive Initiative. Tupo na Gertrude Clements, yeye ni mdau wa afya ya uzazi, lakini pia tupo na Gavin Mula, pia ni mdau wa afya ya uzazi. Taasisi yetu ilisajiliwa rasmi mwaka 2017. Ni taasisi ya vijana yenye madhumuni ya kuimarisha afya ya uzazi kwa vijana, hasa tukilenga kuanzia umri wa vijana balehe. Historia ya taasisi yetu ilianza miaka 8 iliyopita, ambapo mimi na wenzangu wachache tuliokuwa masomoni tulikuwa tunafanya masomo ya utabibu katika chuo cha afisa tabibu mkoa wa Mtwara. Tukiwa chuoni tuliona mabinti wadogo wakipata ujauzito na vijana wadogo wakiugua kwa maradhi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa ya zinaa. Hatukufurahishwa na hali hiyo na tulizani kuna umuhimu wa sisi vijana kujitolea katika elimu ya utabibu tulionayo, kutoa elimu ikiwa kwa vijana wenzetu. Tulianza kwa kuunda kikundi tulichokiita Klabu ya Afya ya Uzazi ya maafisa tabibu. Tuliweza kutembelea vijana wengi Mtwara, kuanzia mashuleni, vyuoni na kwenye jamii. Tuliwafundisha namna ya kujikinga na mimba na maambukizi ya magonjwa ya ngono. Klabu hiyo inaishi mpaka sasa na tunailea kwa sababu matunda yake yameonekana kwa jamii ya Mtwara. Tulipomaliza masomo, tuliona haitoshi, kwani changamoto tuliyokuwa tunaiona Mtwara peke yake tulikuja kuiona hata tulipokuwa mtaani. Tukaona ni vyema kuendeleza juhudi zile kwenye mitaa tuliyokuwepo. Ndipo tukaamua kuanzisha taasisi tuliyoiita Young and Alive Initiative. Shughuli zetu nyingi zilijikita nyanda za juu kusini, mkoa wa Mbeya, Songwe na Njombe, tukishirikiana kwa karibu sana na serikali za mkoa na wilaya na kamati za afya katika kuwajengea uwezo vijana na kutambua haki zao za msingi za afya ya uzazi, ikiwemo haki ya kupata taarifa sahihi ya afya ya uzazi, huduma rafiki ya uzazi na usawa wa kijinsia. Taasisi yetu hamu yake kubwa ni kuona Tanzania yenye vijana wenye afya na wanaotambua haki zao za afya ya uzazi, wanaweza kujikinga kutokupata mimba na kujikinga na maambukizi ya magonjwa ya ngono ikiwemo maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndugu waandishi wa habari na wadau wote mliopo hapa leo, leo hii tumekuja mbele yenu kuwatambulishia programu yetu ya Yai Champion Fellowship. Kama tulivyowajuza, taasisi yetu inaitwa Young and Alive, lakini haimaanishi sisi tutakuwa young milele. Na tukizeeka haimaanishi jitihada hizi za vijana kama hizi ziishie kwetu. Na hivyo lengo la mradi wetu ni kuwajengea uwezo vijana kuanzia miaka 15 hadi 24 kutambua kuwa viongozi katika kufikisha taarifa za afya ya uzazi kwa vijana wenzao na huduma, na kutumia nguzo tatu za uongozi: utoaji huduma, uchechemuzi na ujasiriamali. Programu ya Yai Fellowship, yaani mafunzo haya ya uongozi katika nguzo hizi tatu, yatakuwa si ya mara moja tu, yatakuwa na mgawanyiko wa mara kwa mara kwa muda wa miezi 8. Tutakuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali kufanya mafunzo haya. Mfano, tutahusisha wadau wanaofanya uchechemuzi, tutahusisha wadau wanaofanya ujasiriamali jamii, lakini pia na wale ambao wanatoa huduma ili kutoa ujuzi kwa vijana hawa. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesisitiza sana kwetu sisi mashirika yasiyo ya kiserikali kufanyia kazi vipaumbele vyake vinavyoendana na vipaumbele vya nchi. Hivyo basi, programu yetu ni sehemu ya vipaumbele vya serikali. Mfano, mwaka huu kwa mara ya kwanza serikali imetoa programu ya kuimarisha afya kwa makundi ya vijana balehe, mpango ambao umeainisha mikakati madhubuti kuimarisha afya ya kundi hili la vijana. Katika mpango huu, vipaumbele vitatu vikubwa vinajumuisha kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana, Kupunguza mimba za utotoni na kupunguza ukatili wa jinsia. Ukiangalia vipaumbele hivi vitatu vikubwa vyote vinalenga eneo la afya ya uzazi, na hivyo jitihada za kuhakikisha mpango huu unatimia zinauhitaji sisi vijana. Ukiachilia mpango huu, bado kuna sera nyingine kama vile mpango wa kumaliza ukatili wa jinsia na sera ya vijana ya taifa. Kufikia malengo ya mipango hii inahitajika jitihada kubwa zikiwemo zinazoongozwa na vijana kwenda kwa vijana wenzao. Ndugu waandishi wa habari, kwa hayo ninaomba niwakaribishe kama kuna maswali, lakini pia kwa wenzangu kama wana chochote cha kuongezea.
Okay. Naitwa Gertrude Clement, ni mdau wa masuala ya afya ya uzazi, lakini vile vile ni mmoja kati ya kijana aliyepo kwenye jopo la ushauri la UNFPA Tanzania. Na katika vitu ambavyo tunafanyia kazi, mojawapo ni masuala ya afya ya uzazi. Na mimi ni kijana ambaye pia kwa namna moja ama nyingine nahusika katika swala zima la afya ya uzazi kwa vijana miaka 15 hadi 24. Kwa hiyo programu hii ni mwafaka kabisa kwa vijana, hasa ukizingatia kwamba tunakutana na changamoto nyingi ambazo unakuta hatuna sehemu ya kuzisemea kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, na ukizingatia kuwa mtaani kuna maneno mengi ambayo yanazungumzwa, taarifa nyingi ambazo zinazungumzwa kwa vijana kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, na nyingine unakuta sio sahihi ambazo vijana wanapotoshana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo programu hii ambayo Young and Alive Initiative wanataka kuianzisha ni mahususi kwa vijana ili waweze kutambua kwamba kuna masuala ya afya ya uzazi na namna gani ambavyo watakabiliana na changamoto za masuala ya afya ya uzazi. Lakini vile vile kama ambavyo mkurugenzi amesema kwamba mwisho wa siku vijana ambao wanafundishwa na wenyewe wana jukumu la kuwafundisha wengine kwa sababu umri unapita, lakini masuala ya afya ya uzazi yataendelea kuwepo. Kwa hiyo watakapopata mafunzo watayatumia, lakini mafunzo hayo pia yataweza kusaidia watu wengine ambao watakuwa wanakutana nao, wanakuwa pia wanawafundisha. Asanteni.
Naweza nikazungumza na hizi mic, eh? So nisogee. Okay. Yeah, mi naitwa Innocent Grant, ni afisa mradi wa taasisi ya Young and Alive Initiative, na sisi katika taasisi yetu pia tunatambua kuna jitihada nyingi sana ambazo wadau wengine wanazifanya. Mashirika yasiyo ya kiserikali kama sisi, lakini pia mashirika ya kidini, serikali yenyewe, pamoja na mashirika ya kimataifa ambayo yanafanya kwa ajili ya kuimarisha eneo la afya kwa vijana na hasa eneo la afya ya uzazi. Lakini pia tunaona kuna uhitaji wa jitihada za vijana kwenda kwa vijana wenzao. Umeona? Kwa sababu jitihada za mashirika mengine inawezekana kama ikawa ni watu wazima, wazazi, kama hivyo nilivyosema, wachungaji, mashehe ambao wanakaa na vijana kuelimisha. Lakini je, kuna jitihada za vijana kwenda kwa vijana wenzao? Hasa kama alivyosema mwenzangu Dr. Cecilia, wenyewe wakiwa chuoni wanafanya masomo yao ya utabibu, walikuwa wanaona wakienda hospitali wanaona mbona kijana mdogo amepata mtoto mdogo, mbona kijana mdogo anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hawakufurahishwa, wakasema tutapita mtaani kwenda kuwafundisha. Walifanya jitihada wao wakiwa vijana kuwasaidia vijana wenzao, na walipomaliza masomo, wakati wanafanya kazi maeneo mbalimbali hospitalini Tanzania, wakaona bado zile changamoto zinaendelea, wakasema sasa tuje na taasisi tuite Young and Alive Initiative. Lakini sasa sisi tumesomea utabibu na sisi leo tupo labda Young and Alive na timu yetu ya Young and Alive ni kubwa, wengine wamekaa huko. Lakini je, tutaendelea kuwa young milele? Na je, inamaanisha jitihada za vijana kwenda kwa vijana wenzao kuwasaidia zitaisha pia, zitaishia hapo? Jibu ni hapana, lazima hizi jitihada ziweze kuendelea. Na ndio maana sisi tunavyokaribia kugraduate umri wa vijana, then it's good kubring mtu kama Gertrude kwamba yo sasa wewe kashikilia gurudumu la Young and Alive, kazi iendelee mbele. Gavin kashikilia gurudumu la Young and Alive pia kazi iweze kuendelea mbele. Na ndio dhima nzima ya huu mradi ambao tunaenda kufanya, mradi wa YAI Fellowship au huu mradi wa mafunzo. Tutatafuta vijana kutoka Tanzania nzima na vijana hao watafundishwa kuhusiana na elimu ya afya ya uzazi na haki zao za msingi, ikiwemo haki za kupata taarifa sahihi na haki za kupata huduma rafiki za afya ya uzazi. Na watafundishwa katika hayo maeneo makubwa matatu ambayo ni utoaji huduma, uchechemuzi pamoja na ujasiriamali jamii. Then wao tunategemea wataenda sasa wakafanye jitihada zao huko mitaani ambako wataenda kuzifanya, au waanzishe jitihada kama hizi za Young and Alive, tuwe na Young and Alive initiatives nyingine, kwa sababu lengo ni kuona vijana wenye afya bora, Ambao wapo free na maambukizi ya ukimwi, wapo free na mimba za utotoni, wapo free na ukatili wa kijinsia, hawapati hizo changamoto. Kwa hivyo sasa, nitumie nafasi hii pia labda kama afisa mradi, kijana yote wa Kitanzania ambaye anafahamu yupo umri kati ya miaka 15 hadi 24 ambaye ana nia ya uongozi na tunasema ana passion, anawiwa kutoka ndani kuimarisha afya ya vijana wenzake. Tunamkaribisha kuingia katika programu hii ya Young and Alive Fellowship. Kwetu sisi tutafungua fomu yetu ya maombi siku ya Jumatatu, itakuwa tarehe
Tarehe 8.
siku ya Jumatatu tarehe 8 Novemba tutafungua fomu ya maombi, itapatikana katika tovuti yetu ya Young and Alive Initiative na lakini pia tutaweka katika mitandao ya kijamii. Ila pia mwenzangu atataja namba ya simu ili wale ambao wapo mbali hawawezi kutumia mitandao, hawawezi kutumia tovuti, watatupigia simu na tutawafikishia fomu popote walipo. So fomu itakuwa wazi kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 30 Novemba. Ni maswali rahisi ya kujieleza, tujue tu passion yako, tujue tu kweli una nia ya kuimarisha afya ya vijana wenzio. Baada ya hapo tarehe 10 tutawatangaza au fellows tutakaowapata ambao tutakuwa nao katika safari ya miezi 8 kuwanoa, kuwaimarisha, tukishirikiana na kuwajengea uwezo ili wao pia waingie katika baraza la vijana na washauri wa UNFPA kama Gertrude, au watumie sanaa ya maigizo kuelimisha jamii kama Gavin, kesho na kesho kutwa yake. Kwa hivyo hivyo ndo program nzima itakavyokuwa, na nafikiri labda tu ataje pia namba ya simu na mawasiliano and then tutakuwa tayari kupokea maswali. Labda na Gavin tutaka.
Jina langu ni Gavin Kakooza, ni afisa mradi wa Young and Alive Initiative na pia ni mwigizaji kwenye tamthilia kama Kapuni na Jua Kali. Sina mengi ya kuongezea kama alivyosema my fellows hapa kwamba vijana tujitahidi sana kuingia kwenye hii fellowship kwa sababu pia ni vizuri kwa kijana mdogo kuelewa kuhusu afya ya uzazi na haki zake, kupata elimu ya afya ya uzazi akiwa mdogo na akielewa vizuri zaidi, na pia wazazi na guardians, watu ambao tunaangalia watoto, tuelewe kwamba ni vizuri sana mtoto akijifunza kuanzia umri mdogo, kuanzia umri wa ubalehe, ili mtoto aweze kuelewa na aweze kutokuwa na hofu ya vitu kama hivyo, ili hata akifika kuwa mkubwa aweze kumanage vitu kama hivyo, na hata akiwa kwenye practice kama hizo anaelewa nini cha kufanya na anaweza akajimanage mwenyewe. Kwa hiyo nasisitiza sana tena kwamba this fellowship itakuja kuwa ni kitu productive sana kwa vijana wengi, na pia haijalishi upo situation gani, upo mazingira gani, ni vizuri sana kama ukijoin hii fellowship. Ni kwa kijana yoyote mwenye miaka 15 hadi 24 mwenye ile passion ya kufanya vitu kama uchechemuzi na ujasiriamali, jamii na service delivery, ili kusaidia jamii kujua kuhusu SRHR na afya ya uzazi.
Tuonyeshe hivi huko. Kuna wengi wanaweza wakajiuliza tutawafikia vipi makundi yote ya mjini na vijijini. Ndio tutaachia fomu kwenye mitandao yetu, lakini tutatumia njia mbalimbali, na ndio sababu tutataja namba yetu ya simu ambayo ni 07 12 16 80 11, lakini pia 07 19 69 22 04, na namba zetu pia tutaziacha kwenye mitandao. Pia tutawasiliana na wadau kutoka katika mikoa na wilaya mbalimbali ambayo ni mashirika yasiyo ya kiserikali. Endapo kijana yoyote anatokea kijiji chochote katika mkoa wowote wa Tanzania awasiliane na sisi, lakini pia kwa mashirika yaliyo karibu na mkoa wake au wilaya yake, tutahakikisha anapata fomu, anaijaza na inatufikia. Dhumuni ni kumfikia kila kijana wa Kitanzania na kumchukua kijana yule ambaye ana ndoto na kuwa balozi wa afya ya uzazi. Kwa hiyo tunatoa rai sana kwa vijana wote kuapply katika nafasi hii ili waweze kuwasaidia vijana wenzao. Fellowship hii ni ya tofauti kwa sababu inaenda kumgusa kila kijana, lakini pia vijana hawa watafundwa, watakuwa mentored kwa muda mrefu, sio ile wiki moja mtu unaacha, itakuwa ni kuanzia miezi 6 mpaka 8, na watapata uzoefu kwenye maeneo mbalimbali. Watakutana na wadau wa afya, watakutana na wadau wa uchechemuzi, watakutana na wadau wa ujasiriamali. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana sana Muapply. Na pia tunatoa rai kwa wadau wengine wote ambao wameungana nasi na ambao watakuwa wanatusikiliza, kwa sababu hatutarajii fellowship hii iishe mwaka huu. Tunategemea tena endapo baada ya miaka 2 au 3 tufanye fellowship nyingine. Tunawakaribisha wadau wote wa mashirika ya serikali na yasiyo ya serikali ambao watataka kuungana nasi kuendeleza fellowship ya Young and Alive iendelee kuwa Young and Alive, na tuendelee kupata vijana wengine wengi hasa katika field ya masuala ya afya ya uzazi na jinsia.